Naitwa Joram Matayo Ntandu, ni katibu wa chama cha wafugaji katika halmashauri ya Itigi. Nina kero au malalamiko katika shughuli yangu ya kutetea maslahi ya wafugaji katika halmashauri ya Itigi. Kuna vijiji zaidi ya 11 katika halmashauri ya Itigi ambavyo vina maeneo ya malisho ya mifugo, lakini karibu maeneo yote katika vijiji hivyo vimevamiwa na wakulima. Lakini niongelee vijiji vitatu ambavyo nimeweza kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo haya yanabaki kuwa maeneo ya malisho ya mifugo na si vinginevyo. Vijiji vya Doroto, Damweru na Itigi mjini. Doroto, Damweru, Itigi mjini.
Miaka ya nyuma sana Itigi walikuwa wametenga eneo la malisho, na Doroto katika mpango wa matumizi bora ya ardhi nalo wakatenga eneo la malisho. Baadaye Doroto, kwa kuwa mifugo yao huwa inapita kuja mnadani Itigi mjini, na pia eneo hilo huwa linatumika kwa ajili ya malisho kwa watu wa Kahomwe. Kwa hiyo ilifika wakati wanatenga matumizi bora ya ardhi katika kijiji cha Doroto, wakaamua kwa pamoja vijiji vitatu eneo hilo litumike kwa ajili ya malisho.
Kusikiliza pande zote mbili haraka haraka, hakuna mgogoro hapa. Ni mgogoro unaotengenezwa na viongozi. Lazima sisi viongozi tuwe tayari kuambia ukweli hawa. Haiwezekani Itigi ndio tuko hivyo, Tanzania wafugaji wapo, wakulima wapo, hatuwezi kuwatenga. Kwa lazima tuandae utaratibu ambao utaratibu huo utawasaidia wafugaji, utawasaidia wakulima. Wenzetu huko nyuma walifikiri wakatenga eneo, maana walijua kwamba tunahitajiana, sio? Wakatenga eneo. Inakuwaje sasa leo tuwaone wale wajinga kwamba watu waende tu wakalime? Sio sawa. Na mimi niwaombe sana wenyeviti wa vijiji, tuwe kweli, Tanzania bado tuna ardhi kubwa. Tupange mpango bora ya matumizi ya ardhi, tupange eneo la kilimo, eneo la ufugaji, tupange eneo la ambalo tutajenga, tupange. Tukipanga mgogoro hautokuwepo. Haiwezekani wapange eneo vijiji vitatu. Sawa, kama mnaona ni kazi, basi kila kijiji kiweke eneo lake la malisho. Serikali za vijiji wakisema hapana, hatutaki lile eneo la kufuga, tunataka lile la kilimo, wameamua wao. Tumeelewana jamani? Watakuwa wameamua wao, lakini naomba DC nenda eneo hilo, ita serikali za vijiji wakubaliane, waandike na muhtasari kwamba hiyo ndio eneo la malisho. Hatuwezi kuwakimbiza Itigi wafugaji, haiwezekani. Lazima tuishi pamoja, lakini tuweke utaratibu, eneo la kufuga liwepo, eneo la kilimo liwepo. Nataka hiyo eneo liwe la malisho, ili na tukishajua ni la malisho tulipime, tuweke na hati, tujue vijiji vyote vitatu wenye ng'ombe wanalisha pale, sawa? Ili atakayepeleka nje ya pale, huyo ni halali yetu. Tuwekee eneo kwamba hili ndio eneo la malisho. Na mheshimiwa, nataka niwaambieni, Mheshimiwa Rais ametuambia kila wilaya itenge maeneo ya wafugaji. Kwa tunalofanya hapa ni Kutaka kuondoa mgogoro mwanzo na haitatokea tena kwamba eneo hili ni la wafugaji, maeneo haya mkiweza kalimeni. Wafugaji wakijaza ng'ombe wakawa wengi, eneo halitoshi, tutawaambia uzeni ng'ombe wenu. Eneo ni hili tu. Hatutaki ng'ombe wa Itigi wazagae popote.